Kama wewe ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanasubiri Diamond atazungumza nini baada ya ile clip yake ya kwanza kuonekana akiwa na Ommy Dimpoz, Jux pamoja na Marioo akizungumza kwamba watu wafanye kazi, waache kuilaumu serikali, atazungumza maneno gani? Basi Diamond amezungumza hapa kwa maana kuchapisha kwenye Insta story yake. Niweza kaita ni barua ama nisiiteje ujumbe, lakini ngoja nikusomee hapa kila ambacho Diamond amekiandika mwenyewe, kwa maana ya kujibu kila ambacho inawezekana pia kuna watu ambao hakumuelewa kama mimi na wewe pia inawezekana labda kumuelewa kwa namna moja ama nyingine. Alichokifanya hapa Diamond labda ni kutolea ufafanuzi. Naanza kumsoma kila ambacho amekiandika. Ameanza kwa kuandika hivi: najua kwa akili ya haraka unaweza ona jamaa jau, ila sikiliza ukweli mchungu kutoka kwa mpambanaji mwenzio. Sikiliza huu ukweli ambao waliofanikiwa hawakuambii ukweli, wanakutumia tu kwenye ajenda. Fahamu ya kuwa wote unaowaona hapo, kuanzia viongozi wapinzani hadi viongozi wa madarakani, wote wapo kazini kwao. Yaani hapo wanachokifanya ni kazi na tunachojadili hapa ni kazi zao. Wamepambana kila mmoja kwa namna yake hadi kufanikiwa kupata nafasi hizo. Hivyo jua kwamba wenzako unaowajadili hapo, kwanza kabisa wapo kazini, hapo wanafanya kazi. Kwa imani yako wewe unaona pengine labda mpinzani eti ana uchungu sana na wewe. Hapana, hiyo ni kazi yake na nia, na ni njia yake ya kutafuta riziki. Wote wapo kazini, wanachokifanya ni kazi, yani hiyo ni njia yake ya yeye kutengeneza mkate na kutimiza ndoto zake pia za kiuongozi. Hivyo amka kaka, kimbizia nawe ndoto zako, tafuta na wewe namna ya kupambana kutafuta mkate ndugu. Jua kwamba mkombozi mkuu wa maisha yako ni wewe kwa kupambana na kutafuta fursa mbalimbali. Kwanza na amini ya kwamba fursa zipo, na kama kweli wewe sio bisho mchagua kazi na una nia, juhudi na uwezo wa kuifanyia kazi hiyo fursa, basi ukizitafuta na kumwomba Mwenyezi Mungu atakubariki na hata kama itachelewa kwa muda, ila one day itakuja tu. Akaendelea kwa kuandika, of course kama kijana mwenye akili siamini kuwa kila alisemalo halina tija, ila ushauri wangu usibebe kile unachoambiwa. Usikubali kufanywa mjinga ukaacha kufocus kujenga maisha yako na familia yako, ukafata mikumbo ya watu ambao wao wanafanya kazi na kuishi maisha yao mazuri, tena wengine wako nje ya nchi na familia zao wanaenjoy life, halafu wakataka kukuingiza kwenye mkenge upate ukilema ibaki familia yako ndio inasononeka. Amka babu, hao wenyewe wanaokushawishi ujinga hapo wapo kazini ujue. Kama kuna ambao washalipwa, kuna ambao wanapambana kutimiza ndoto na kuna wenye hasira ya kuwa wamepoteza mkate wa mwanzo. Amka kaka. Kwa jinsi mazingira yalivyo Tandale, kama leo hii nisingeamua kuchukua hatua ya kuforce kupambana na kubaki kujazwa ujinga wa kulaumu serikali, basi naamini hadi leo ningekuwa tu Tandale maskani na tukana mtandaoni. Si katibu kata, si mwenyekiti wala diwani. Niliamka mwenyewe nikaanza kuzipambania ndoto zangu nikimwomba Mungu. Nilipitia magumu ya kila aina yenye kukatisha kila aina ya tamaa, ila nilikaza moyo na kumwomba Mwenyezi Mungu anisaidie siku nami anione, na hadi leo bado nakomaa kupambana ndoto zangu kimpango wangu. Amka baba. Akamaliza kwa kuandika hivyo. Akaendelea pia hapa, ameandika para mwisho hii, akaandika hivi: kaa ukijua hata aje kiongozi nani, hakuna kiongozi yote atakufata eti kukuwekea hela mfukoni. Itaanza na ustadi wa kazi yako kwanza. Pili, hata ajaye kukuongoza nani, hakuna atayeweza maliza shida zote. Tatu, hakuna kiongozi ambaye wapinzani watakaa wamsifie, hata kama sie wananchi tuwe tunamkubali vipi. Hata Magufuli alipokuwa madarakani, hao hao walikuwa wanamuandama kila kukicha, mara dikteta na mambo kibao. Alipoondoka ndio eti wakaanza kumsifia. Ndio ujue kama hao watu hiyo ni ajira vyao. Hivyo usipoamka na kujipambania kwa kuamini kwamba maisha yako utatoboa kutokana na kiongozi tu, then utajichelewesha sana mafanikio. Maana hata huyo kiongozi mwenyewe kukusaidia kwake inatokana na wewe kwanza, unaweza kufanya nini? Hata Nabii Musa mwenyewe kabla ya kusaidiwa aliulizwa una nini hapa? Akasema nina fimbo, akaambiwa aitumie kugawanyisha bahari. Amemaliza hivyo kwa kuandika msanii Diamond Platnumz kupitia page yake ya Instagram kwenye Insta story.
Reaction ya watu kwenye mitandao ilikuwa ni tofauti sana. Maoni yamekuwa ni mengi na ni tofauti tofauti. Nataka nisome baadhi ya maoni vile ambavyo watu wamezungumza kuhusiana na hiki ambacho Diamond amekisema. Huyu amesema kwamba Diamond, unajua kama umekosea ila kuomba msamahani imekuwa ngumu, usijali, Mungu sio mzungu, atakupa Grammy Award na wewe inshallah. Mwingine ameandika nilitegemea sasa hivi awe kashapoteza followers milioni 5. Ni huzuni kuna watu bado wamemfollow huyu. Akamalizia neno fulani hivi. Hivi ni nani alimwambia huyu jamaa kuwa wanaopiga kelele mtandaoni hawana kazi? Hizo hela za bando huku mtandaoni wanapata wapi? You have to think outside the box. Kwamba kinachopigwa kelele ni nini? Kinachopigwa kelele mtandaoni ni majority of people, na hapo ndio umuhimu wa elimu unahitajika. Sio kwamba watu wote wanao complain hawana kazi bro. Sema sisi kosa lake maybe elimu ndo kipengele. Mungu amebariki wa TZ, hawa hawa wanaopiga kelele ndio wamemuinua mpaka sasa anasimama kwenye majukwaa makubwa nje ya nchi. You have to respect and listen to them. Pia haikuwa na haja hata ya kurekodi hiyo video na kuongeza kuongea na kutukana vile bro. Ungeendelea tu kupiga show zako na kampeni ukaokota bila shida yoyote. Ona ulichokifanya we na Ommy Dimpoz. Imefikia hatua mtu ana comment kwenye page ya Ommy kuwa afadhali kipindi kile ulivyoumwa ungekufa tu. That is not good bro, haijapendeza. Akeka hivyo. Mwingine ameandika mafanikio ni mipango ya Mwenyezi Mungu, akamtagi Diamond. Hatupokei maelekezo. Mwingine ameandika yuko sawa, hakuna wa kukuletea mafanikio zaidi ya kupambana. Ukibaki unalialia na utabaki unalialia na demu wako ataondoka, una hata mia. Mungu kampa kila mtu kipaji chake, watu tujitafute tu. Mwingine ameandika elimu ni bora kuliko kila kitu. Diamond Platnumz hajui anachokisema ndo maana. Mwingine ameandika hakika. Mwingine ameandika kilichomshinda hapo ni kuomba msamaha au nini? Sisi hizo lisala tumezisikia sana. Sema sisi wa Tanzania hatuna umoja. Itakiwa Jux, Ommy Dimpoz na Marioo na wasanii na waigizaji wote wasiotupa mkono tuna unfollow button. Mimi naipenda sana Jamii Forum, inasema kila kitu, ni kituo bora cha habari sana kutoka Tanzania. Kila tangaza kila kitu hakibagui kama vingine. Huwezi eka heading ya mabaya cause ni psycho yako. Mondi haezi mfundisha mtu maisha kwamba hatuna akili sana, mjinga asipojua kama ni mjinga. Diamond wewe ni hapana. Ali, of course maoni ndo kama hayo. Niambie naye katika sehemu ya comment, pengine pia kati hichi ambacho anakizungumza Diamond, pengine hasa nini kifanyike, na unahisi pia yupo sahihi kwa kiwango gani, na unadhani pia amekosea wapi? Na nimeona maoni ya watu tofauti tofauti. Wengine wanasema kwamba Diamond anachokizungumza yuko sahihi, na kuna watu ambao wanasema hayuko sahihi. Unadhani nini hasa ambacho una maoni gani katika hili? Niambie katika sehemu ya comment pia, utakuwa umetisha ile kinoma. Hii ni Bongo Plus TV. Asante.